Mkutano wa pamoja wa usalama wafanyika Isiolo. Mkutano wa kushughulikia matatizo ya kiusalama katika kanda za mashariki na bonde la ufa umefanyika hapa mjini Isiolo. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano huo, Paul Rotich ambaye ni mshirikishi wa kanda ya mashariki amesema vyombo vya usalama viko ngangari kupambana na uhalifu wa wizi wa mifugo.
We came so that we put down our heads together to see how we can be able to address perennial security incidences, more so the cattle rustling issue. Lately, we've had quite a number of raids in the Meru areas, and that is the area of our major concern lately because of the number of raids and also the number of properties that we've lost and also lives. So we have discussed widely on areas where we need to work on and strategies that need to be put in place so that we may be able to curtail the menace.
Rotich ameongeza kusema waliwapa waakilishi wadi baadhi ya majukumu na wakachangia katika usalimishaji wa bunduki haramu zilizokuwa zikitumika kutekeleza wizi wa mifugo, jambo ambalo anajivunia.
We entrusted some roles to the members of county assemblies. And they made some successes. During that period, we made some positive progress in terms of voluntary surrender of livestock by communities. And during that period also there was some lull, there was some quietness. And they widely engaged the communities, and we thought that that was going to be a roadmap in future engagements with the communities. Things have changed, and we've seen increased number of cattle theft, and that calls for change of tack. And that has made, that informed the convening of this meeting.
Naye mshirikishi wa bonde la ufa Abdi Hassan amesema masuala ambayo walijadili katika mkutano huo yatatatua baadhi ya matatizo yanayokumba kaunti za Isiolo na Laikipia kiusalama.
Leo tumekuja hapa kushirikiana na ndugu zetu kutoka Eastern Region na tumekuja na kamati yetu ya usalama kutoka Rift Valley pamoja na maofisa wenzetu kutoka Samburu ili tuweze kushughulikia matatizo ya kiusalama iliyoko katika mpaka wetu. Na tunashukuru ya kwamba tumezungumzia mambo mengi, tumejadili na tumeafikiana kwa mambo mengi, na tuna imani ya kwamba iwapo tutatekeleza yale mambo tumeyazungumzia, basi haya matatizo ambayo kila wakati inakumba sehemu hii tunaona ya kwamba tunaweza kuyashughulikia.
Ametoa wito kwa wananchi kuachana na desturi ya wizi wa mifugo pamoja na ujambazi.
Kwa hivyo mimi ninawaomba wananchi, watu wote wa sehemu hii, haswa wafugaji, ninawaomba tafadhali, let's abandon this culture ya kuibiana ng'ombe, kufanya ujambazi. We are wasting a lot of time, a lot of resources, na tunapoteza wakati wetu mwingi. Wakati huu ni watu kupigana kiakili, na sehemu hii imebaki nyuma kwa sababu ya insecurity. Kwa hivyo mimi nawaomba wale wote ambao wanaishi katika sehemu hii, haswa Northern Kenya, ambaye North Rift iko ndani, tunawaomba na tunawasihi ya kwamba mambo haya ambayo tunajishughulisha nayo yamepitwa na wakati. Kiangalia mji huu hapa sasa wa Isiolo hapa na ya Samburu next hapa, Hakuna tofauti. We are in the same ecological environment, the same ecological zone. Lakini utaona ya kwamba kazi yetu kubwa imekuwa ni mambo ya kuchapana, mambo ya kuibiana ng'ombe, mambo ya kufanya mambo ya utovu wa usalama, mpaka imefika kiwango sasa tumevamia hata Meru. Na waomba tukomeshe mambo haya.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.